Lakini kabla ya kumaliza darasa yetu ya leo, uhibbu an unabbih ala amrin muhim, na naomba nitoe tambihi katika jambo muhimu ambalo linahusu mambo ya dini yetu tukufu na linahusu mambo ya manhaj ya Ahlusunnati wal Jamaa.
Lakini kabla ya kumaliza darasa yetu ya leo, uhibbu an ala amrin muhim, na naomba nitoe tambihi jambo muhimu mambo ya dini yetu tukufu na mambo ya manhaj ya Ahlusunna wal Jamaa.
Fanasalu Allah subhanahu wa ta'ala an yusaddidana wa yuwaffiqana liqawli alhaq.
Fanasal Allah subhanahu wa ta'ala an yusaddidana yuwaffiqana qawli alhaq.
Namuomba Allah tabaraka wa taala atuwafikishe kuisema haki fi hadhihi almas'ala.
Naomba Allah tabaraka wa taala atuwafikishe kusema fi hadhihi almas'ala.
Mas'ala yenyewe ndugu zangu katika iman ni kuhusu jawabu langu ambalo nilijibu katika masiku ya karibuni, nafikiri ni mwanzo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, kuhusu maneno ya al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala au ghairuhu kuhusu al-Imam Ishaqa ibn Rahoya, kuhusu kwamba faman ta'ana au man takallam ala Ishaqa ibn Rahoya au idha ra'aita rajulan yat'an fi Ishaq ibn Rahoya fattahimuhu ala al-Islam, fattahimuhu ala al-Islam.
Masala yenyewe zangu katika ni kuhusu jawabu langu ambalo nilijibu masiku ya karibuni, ni mwanzo wa Ramadhan, kuhusu maneno ya al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala au ghairuhu, kuhusu al-Imam Ishaq ibn Rahoya faman ta'ana au man takallam ala Ishaq ibn Rahoya, idha ra'aita rajulan yat'an fi Ishaq ibn Rahoya fattahimuhu ala al-Islam, fattahimuhu ala al-Islam.
Na maneno haya aliyazungumza al-akh ABDALLAH HUMAYD wafaqana Allah tabaraka wa taala wa iyyah, kisha akataja kwamba tantabiq hadhihi almas'ala ala al-Sheikh Abi Hashim wa Abi al-Fadl.
Na maneno haya aliyazungumza al-akh ABDALLAH HUMAYD wafaqana Allah tabaraka wa taala wa iyyah, kisha akataja kwamba tantabiq hadhihi al-mas'ala ala Abi Hashim wa Abi al-Fadl.
Na mimi nikakusudia kumpa tambihi kwamba hadha laysa sawaban, kwamba jambo lako hilo ulilolisema sio sawabu, kwa sababu masala haya, kauli kama hii ni kauli nzito ambayo kuna baadhi ya maaima ni mujma'un ala imamatihim, wanawachuoni wamekubaliana kwamba hao ni maaima, lakini maa dhalik lam tuqal fihim hadhihi alkalima.
Na mimi nikakusudia kumpa tambihi kwamba hadha laysa sawab, kwamba jambo lako hilo ulilisema sio sawabu. Masala haya, kauli kama hii ni kauli nzito ambayo kuna baadhi ya maaima mujma'un ala imamati, wanawachuoni wamekubaliana kwamba hao ni maaima, lakini maa dhalik lam tuqal fihim hadhihi alkalima.
Na nikatolea tambihi kwamba kuna baadhi ya watu katika maawam ambao ghalabat alaihim aljahala, ambao umewaghalibu wao ujinga katika kufahamu mambo ya dini, lakini yuhibbuna alkhair, wanaweza wakafahamu kwamba haifai kuwafanyia intiqad hao naowataja katika matalabatul ilm liitlaq hadha almutlaq, kwa sababu ya neno lako hili ambalo umelizungumza.
Na nikatolea tambihi kwamba kuna baadhi ya watu katika maawam ambao ghalabat alaihim aljahala, ambao umewagharibu wao ujinga kufahamu mambo ya dini, yuhibbuna alkhair, wanaweza wakafahamu kwamba haifai kuwafanyia intiqad hao naowataja katika matalabatu liitlaq hadha almutlaq, kwa sababu ya neno lako hili ambalo umelizungumza.
Nikadhania, wallahu ta'ala a'lam, kwamba anaweza akatanabah katika hilo, lakini akaja akazungumza katika baadhi ya vitabu anavyovisomesha kwamba anang'ang'ania kwamba msimamo wake huo ni sahihi na alichokisema ni sawabu.
Nikadhania wallahu ta'ala kwamba anaweza akatanabba katika hili, lakini akaja akazungumza baadhi ya vitabu anavyovisomesha kwamba anang'ang'ania kwamba msimamo wake huo ni sahihi na alichokisema wa hadha wallahi la ilaha illa huwa musiba, na huu wallahi msiba mkubwa, an yakuna rajul bimathabi, iwe mtu mfano wa Abdallah ibn bado anang'ang'ania kuona kwamba kauli yake hiyo ni sawabu.
Wa hadha wallahi la ilaha illa huwa musiba, na huu wallahi ni msiba mkubwa. An yakuna rajulun bimathabi, iwe mtu mfano wa Abdallah ibn Humaid bado anang'ang'ania kuona kwamba kauli yake hiyo ni sawabu. Na hapa nitatoa tambihi katika mambo yafuatayo.
Na hapa nitatoa tambihi katika mambo yafuatayo.
Al-amru al-awwal, jambo la kwanza katika yale ambayo nayatolea tambihi katika maneno yangu yaliyotangulia.
Al-amru al-awwal, jambo la kwanza katika yale ambayo nayatolea tambihi katika maneno yangu yaliyotangulia.
Jambo la kwanza ni kwamba maneno yale nilisema kwamba yundhar ila alqail wa ila almaqul fihi, ni maneno makubwa, ni lazima patazamwe yule ambaye anasema na anasemewa.
Jambo la kwanza kwamba maneno yale nilisema kwamba yundhar ila alqa'il wa ila almaqul, ni maneno makubwa, lazima patazamwe yule ambaye anasema na anasemewa.
Na ndiyo maana ukitazama vitabu na tarajumu al-aimma hautayakuta maneno haya yamesemwa isipokuwa kwa wanawachuoni wakubwa, kwa wanawachuoni wakubwa, na pia hautakuta walioyasema maneno haya isipokuwa wanawachuoni wakubwa.
Na ndio maana ukitazama vitabu na tarajum al-aimma hautayakuta maneno haya yamesemwa isipokuwa kwa wanawachuoni wakubwa, na pia hautakuta walioyasema maneno haya isipokuwa wanawachuoni.
Kwa hivyo Abdallah bin Humaid yeye hakupaswa katika hali kama hiyo kuwakiuka wanawachuoni na kuchukua hii kazi ya wanawachuoni rabbaniyuna na akajivisha yeye.
Abdallah bin Humayd yeye hakupaswa katika hali kama hiyo kuwakiuka wanawachuoni na kuchukua hii kazi ya wanawachuoni rabbani na akajivisha yeye.
Kwa hili nilizungumza wazi.
Kwa hili nilizungumza wazi.
Jambo la pili ambalo nalitolea tambihi, wakati ashara hadahu Allah, ameashiria katika maneno yake Allah tabaraka wa taala amuongoze kwamba mimi najalia hadhihi almas'ala mahsura ala Imam Ishaqa ibn Rahoya, kwamba mimi nimejalia mas'ala haya ni mahsur kwa al-Imam Ishaqa ibn Rahoya, wa hadha dhulmun wa taaddi, na hii ni dhulma na taaddi au tajahul, au ni tajahul, kwa sababu maneno yangu mimi yako wazi na nimeyaeleza bikulli wuduhin wa bayan kwamba maneno haya yamezungumzwa kwa al-Imam Ishaq ibn Rahoya na al-Imam Abdullah ibn al-Mubarak, na nikasema na al-Imam Ahmad ibn Hanbal, na nikasema ghairu haula.
Jambo la pili ambalo nalitolea wakati hadahu Allah, ameashiria katika maneno yake Allah tabaraka wa taala amuongoze kwamba mimi najalia hadhihi almas'ala mahsura ala Imam Ishaq ibn Rahoya, kwamba mimi nimejalia masala haya ni mahsur kwa al-Imam Ishaq ibn Rahoya, wa hadha dhulm wa taaddi, na hii ni dhulma na taaddi au tajahul au tajahul, kwa sababu maneno yangu mimi yako wazi na nimeyaeleza wa bayani kwamba maneno haya yamezungumzwa kwa Imam Ishaq ibn Rahoya na al-Imam Abdullah ibn al-Mubarak, na nikasema al-Imam Ibn Hanbal, nikasema ghairu fa aina hadha al-hasr, wapi hiyo hasr ambayo nimeizungumza kuhusu Imam Ishaq ibn Rahoya?
Fa aina hadha al-hasr? Iko wapi hiyo hasri ambayo nimeizungumza kuhusu al-Imam Ishaqa ibn Rahoya? Fahadha dhulmun wa ijhaf, hii ni dhulma na ijhaf, wa dhulmu dhulumatun yawm al-qiyama.
Fahadha dhulmun wa ijhaf, hii ni dhulma na ijhaf, wa dhulumatun yawm al-qiyamah, au taghaful, au anakusudia kufanya Kwa sababu kalima ameisikiliza na nimewataja wanawachuoni ambao yeye hajawataja katika kalima yake.
Au taghaful, au anakusudia kufanya at-taghaful kwa Kwa sababu kalima ameisikiliza, na nimewataja wanawachuoni ambao yeye hajawataja katika kalima yake. Yeye hakumtaja al-Imam Abdullah ibn Mubarak, na mimi nimemtaja zaidi ya mara moja, na wala hakumtaja al-Imam Ahmad ibn Hanbal, na mimi nimemtaja zaidi ya mara moja, na nikasema na wengine katika wanawachuoni.
Yeye hakumtaja al-Imam Abdullah ibn Mubarak, taja zaidi ya mara moja, na wala hakumtaja Imam Ahmad ibn Hanbal, na nimemtaja zaidi ya mara moja, na nikasema na wengine katika wanawachuoni.
Na nukta ya pili, yeye ndio anayekusudia hadhihi almas'ala mahsuratun, lastu ana, sio mimi ninayokusudia hayo, bali yeye ndio anayekusudia kwamba hadhihi almas'ala mahsuratun.
Na nukta ya pili, yeye ndio anayekusudia hadhihi almas'ala mahsura, lastu ana, sio mimi ninayokusudia, bali yeye ndio anayekusudia kwamba hadhihi almas'ala mahsura.
Limadha? Naam.
Limadha?
Kwa sababu gani?
Kwa sababu gani?
Kwa sababu alipowataja watu wa ambao yumtahanu nnas bihim fi Mombasa, alipowataja watu ambao wanatakiwa watahiniwe pale Mombasa, hakumtaja isipokuwa Abu Hashim.
Kwa sababu alipowataja wa ambao yumtahanu nnas bihim fi Mombasa, alipowataja watu ambao wanatakiwa watahiniwe pale Mombasa, hakumtaja isipokuwa Abu Hashim.
Ina maana kwamba wengine ambao wanasimamia dawa ya Ahlus Sunna wal Jamaa pale Mombasa yajuzu at-ta'ni fihim wala yumtahanuna bihim, na wala watu hawatapigwa mitihani kupitia wao.
Ina maana wengine ambao wanasimamia ya Ahlusunna wal Jamaa pale Mombasa, yajuzu at-ta'na la yumtuna, na wala watu hawatapigwa mitihani kupitia wao.
Mfano Sheikh Ahmad Al-Jazair, falimadha lam tadhkuruhu?
Mfano Sheikh Ahmad Al-Jazairi, falimadha lam tadhkuruhu?
Kwa nini hukumtaja Sheikh Ahmad Al-Jazair?
Kwa nini hukumtaja Sheikh Ahmad Al-Jazairi?
Alaysa huwa min mashayikh as-salafiyya?
Alaysa huwa mashayikh hawakuwa hao ni katika mashayikh salafia Mombasa?
Hawakuwa hao ni katika mashekhe wa salafia Mombasa? Au yeye la yumtahan arrajul fi at-ta'ni fihi, ikiwa mtu atamtani Ahmad Al-Jazair ni jaiz, wala yadullu dhalika ala qadhin fi dinihi, na wala hilo alifahamishi kwamba yeye ametiliwa qadhi katika dini yake.
Au yeye la arrajul fi at-ta'ni, ikiwa mtu atamtani Ahmad Al-Jazairi ni jaiz, wala yadullu dhalika ala qadhin fi dini, na wala hilo alifahamishi kwamba yeye ametiwa qadhi katika dini yake.
Walimadha lam tadhkur, na kwa nini hukumtaja Sheikh Muhammad Hassan?
Walimadha lam tadhkur, na kwa nini hukumtaja Sheikh Muhammad Hasan?
Kwa nini hukumtaja in lam taksud hasran ala hadha al-Sheikh al-madhkur?
Kwa nini hukumtaja illa taksud ala hadha al-Sheikh al-madhkur?
Kwa yeye maneno yake ndiyo yanafahamisha anna hadhihi al-mas'ala mahsuratun ala haula al-madhkurin.
Kwa yeye maneno yake yanafahamisha anna hadhihi al-mas'ala mahsuratun ala haula al-madhkurin.
Kadhalik alipotaja Tanzania hakumtaja isipokuwa Abul Fadhl Qasim Mafuta.
Kadhalika alipotaja Tanzania hakumtaja isipokuwa Abul Qasim Mafuta.
Ina maana maduati wengine wa salafia, yani la yumtahanu ar-rajul fi man ta'ana fihim au la yuqdah fi dinihi idha ta'ana fihim, isipokuwa Qasim Mafuta pale Tanzania peke yake.
Ina maana maduati wengine wa salafia, yani la yumtahanu rajul ta'na fihi au la yuqdah fi dini idha ta'ana fihi, isipokuwa Qasim Mafuta pale Tanzania peke yake.
Kwa nini hukuwataja wengine katika maduati ambao wanasimamia dawa as-salafia pale Mombasa?
Kwa nini hukuwataja wengine katika maduati ambao wanasimamia dawa as-salafia pale Mombasa?
Na kwa hilo ni pointi ya pili.
Na kwa hiyo ni pointi ya ama jambo la tatu ambalo nitalitolea tambihi hahuna, kauli yake aliposema kuna baadhi ya watu wa huwa la yaksud illa Aba Muawiya.
Ama jambo la tatu ambalo nitalitolea tambihi hahuna ni kauli yake aliposema kwamba mpaka kuna baadhi ya watu wa huwa la yaksud illa Aba Muawiya. Kuna baadhi ya watu wanasema mbona Ibn al-Qayyim hajaambiwa maneno haya?
Kuna baadhi ya watu wanasema mbona Ibn al-Qayyim hajaambiwa maneno haya?
Mimi nasema, yani ABDALLAH HUMAYD anasema kwamba yoyote atakayemtani Ibn al-Qayyim basi huyo mtuhumu katika dini yake.
Mimi nasema, Abdullah Humaid anasema kwamba yeyote atakayemtani Ibn al-Qayyim basi huyo tuhumu katika dini yake.
Falam yadri al-miskin la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim.
Falam yadri al-miskin la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim.
Hakufahamu ABDALLAH HUMAYD kwamba al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, mimi niliposema kwamba hakusemewa maneno haya, ni kweli kwamba hakuna mwanawachuoni wa zama zake ambaye aliyezungumza maneno haya kwa al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, bikhilafi al-Imam Ishaqa ibn Rahoya.
Hakufahamu Abdullah Humaid kwamba al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, mimi niliposema kwamba hakusemewa maneno haya, ni kweli kwamba hakuna mwanachuoni wa zama zake ambaye aliyezungumza maneno haya kwa al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala khilafi al-Imam Ishaq ibn Rahoya, na haikuwa na maana maneno yangu kwamba al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala laysa imaman li hadhihi al-umma, sio imamu, wala haina maana kwamba al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yajuzu at-ta'n,
Na haikuwa na maana maneno yangu kwamba al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala laysa imaman li hadhihi al-umma, sio imamu wa umma huu, wala haina maana kwamba al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yajuzu at-ta'n fihim wa fihi, wala haikuwa na maana kwamba la yuttaham fi dini man yat'an fihi, haikuwa na maana haya yote.
wala haikuwa na maana kwamba la yuttaham dini man yat'an fi, haikuwa na maana haya, lakini maana ya maelezo yangu ilikuwa kutanabahisha kwamba maneno haya ni makubwa kiasi kwamba hawa pamoja na uimamu wao, lakini haya maneno hayakusemwa kwao.
Lakini maana ya maelezo yangu ilikuwa ni kukutanabahisha kwamba maneno haya ni makubwa kiasi kwamba hawa wanawachuoni pamoja na uimamu wao, lakini haya maneno hayakusemwa kwao. Falam tuqal hadhihi alkalima, haikusemwa neno hili illa ala ulama'in muayyanina barizin, isipokuwa kwa wanawachuoni maalumu ambao wamechomoza.
Falam tuqal hadhihi alkalima, haikusemwa illa ala ulamai muayyanina habari kutoka wanawachuoni maalum ambao wamechomoza.
Na aliposema sasa kwamba mimi nasema huna ghaflatun shadida, ameleta ghafla kubwa sana, hadana Allah subhanahu wa ta'ala wa iyyah.
Na aliposema sasa kwamba mimi nasema huna ghaflatun shadid, ameleta ghafla kubwa sana, hadana Allah subhanahu wa ta'ala wa nayo ni kwamba aliyasema maneno haya kwamba atakayemtani Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala
Nayo ni kwamba aliyesema maneno haya kwamba atakayemtani al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala si Abdullah Humaid, bali haya Abdullah Humaid ananukuu kutoka kwa wanawachuoni alladhina ajma'u ala imamati al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala min ba'dihi.
Abdullah Humayd, bali haya Abdullah Humayd ananukuu kutoka kwa wanawachuoni alladhina ajma'u ala imamati al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala min ba'di, wanawachuoni wamekubaliana juu ya imam uimamu al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, na kwamba al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala amesimama manhaji yake katika sunna.
Wanawachuoni wamekubaliana juu ya imam, uimamu al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, na kwamba al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala amesimama manhaji yake katika sunna. Hadha ajma'at alayhi kalimatu ulamai almuslimin, wamekubaliana wanawachuoni wa Uislamu juu ya jambo hili.
Hadha ajma'at alayhi ulama almuslimin, wamekubaliana wanawachuoni wa Uislamu juu ya jambo hili.
Kwa Abdallah ibn Humaid, sio wewe ambaye unazungumza hilo, bali wewe unanukuu kutoka kwa ijmaa ya wanawachuoni.
Kwa Abdallah ibn Humayd, sio wewe ambaye unazungumza hilo, bali wewe unanukuu ijmaa ya wanawachuoni.
Falam yazal Abu Muawiya huwa rabih, hakuacha Abu Muawiya kuwa ndiyo mwenye faida katika masala haya, kwa sababu mimi ninachokueleza ni kwamba maneno haya tunapaswa kunukuu kutoka kwa wanawachuoni wakubwa ambao wameashiria katika baadhi ya maduat au baadhi ya wanawachuoni kuhusu hadha alkalam biaini.
Falam yazal Abu Muawiya huwa rabih, hakuacha Abu Muawiya kuwa ndio mwenye faida katika masala haya, kwa sababu mimi ninachokueleza ni kwamba maneno haya tunapaswa kunukuu kutoka kwa wanawachuoni wakubwa ambao wameashiria katika baadhi ya maduaa au baadhi ya wanawachuoni hadha alkalam biaini.
Kisha jambo la kustaajabisha kabisa ambalo natolea tambihi, yani ni jambo lingine katika jambo ambalo natolea tambihi ni kwamba kuna tofauti baina ya imtihanu nnas bitariqati at-ta'yin wa imtihani nnas bitariqati at-ta'mim, bitariqati at-ta'mim.
Jambo la kustaajabisha kabisa ambalo natolea tambihi, yani ni jambo lingine katika jambo ambalo natolea tambihi ni kwamba kuna tofauti baina ya imtihanu nnas bitariqati at-ta'yin wa imtihani nnas bitariqati at-ta'mim.
Kuna tofauti baina ya kuwatahini watu baina at-ta'yin na kuwatahini watu kwa at-ta'yin.
Kuna tofauti baina ya kuwatahini watu baina at-ta'yin na kuwatahini watu kwa at-ta'yin.
Na fikiri kwamba hata hicho kitabu ambacho anakisomesha hajamakinika nacho vizuri kufahamu yanayosemwa, kwa sababu katika aliyosema shekhe mwandishi wa kitabu hicho ambacho anakisomesha Abdallah ibn Humaid amesema wayumtahan annas bi ahli sunna, na wanatihaniwa watu kwa watu wa sunna.
Na fikiri kwamba hata hicho kitabu ambacho anakisomesha hajamakinika nacho kufahamu yanayosema, kwa sababu katika aliyosema kitabu ambacho anakisomesha Abdallah ibn Humayd amesema wayumtahan annas bi ahli sunna, na wanatihaniwa watu kwa watu wa sunna.
Yani mathalan hadha ala sabil at-ta'mim.
Yani mathalan hadha ala sabil at-ta'mim, mathalan angesema al-akh wafaqana Allah tabaraka wa taala wa iyyah kwamba man ta'ana fi ahli sunna fi Mombasa, atakayewataini ahli sunna fi Mombasa fattahimuhu ala al-islam fattahimuhu ala dini, hadha la inkara fi hadha ala sabil al-umum, kwa sababu hili limekuja katika sabil al-umum, lakini ala sabili at-ta'yin, katika njia ya ta'yin, falam ahad min al-ulama illa fi mas'alati ajma alayhi almuslimun, imma katika masala ambayo wamekusanyika nayo wanawachuoni, au fi imamin mujmaun alayhi, au katika imamu ambaye watu wamekusanyika juu ya uimama wake, huyo kwamba ni imamu biijma.
Mathalan angesema al-akh wafaqana Allah tabaraka wa taala wa iyyah kwamba man ta'ana fi ahli sunna fi Mombasa, atakayewataini ahli sunna fi Mombasa fattahimuhu ala al-islam au fattahimuhu ala dinihi, hadha la inkara fi dhalik lianna hadha ala sabil al-umum, kwa sababu hili limekuja katika sabil al-umum. Lakini ala sabili at-ta'yin, katika njia ya ta'yin, falam yaqulhu ahadun min al-ulama illa fi mas'alatin ajma alayhi almuslimun, imma katika mas'ala ambayo wamekusanyika nayo wanawachuoni, au fi imamin mujmaun alayhi, au katika imamu ambaye watu wamekusanyika juu ya uimama wake, mtu huyo kwamba ni imamun biijma'i. Haya ndiyo yaliyokuja baina ahlusunnati au baina kalamu za wanawachuoni.
Haya ndiyo yaliyokuja baina kalamu za wanawachuoni.
Mathalan aliyozungumza yule shekhe na ameyataja maneno al-Imam al-Barbahari kwamba idha ra'aita ar-rajul yantaqisu ahadan min ashabi ar-rasul alayhi salatu wasalam fattahimuhu ala al-islam, au idha ra'aita ahadan yantaqis ashaba ar-rasul alayhi salatu wasalam fattahimuhu ala al-islam.
Mathalan katika aliyozungumza yule na ameyataja maneno al-Barbahari kwamba idha ra'aita yantaqisu ahad min ashabi alayhi salatu wassalam fattahimuhu ala al-islam, au idha ra'aita ahadan yantaqis ashaba ar-rasul alayhi salatu wassalam fattahimuhu ala al-islam.
Kwa mtu mwenye kufahamu usahihi wa manhaj ya ahli-sunnah wal jamaa, madha yafahamu huna?
Mtu mwenye kufahamu sahihi wa manhaj ya jamaa, madha yafahamu huna?
Anafahamu jambo gani hapa?
Anafahamu jambo gani hapa?
Anafahamu kwamba ashabu rasul sallallahu alaihi wasallam ni mujma'un ala tahrim al-kalam fihim, ni haramu kuwazungumza masahaba bwana mtume alayhi salatu wassalam biadillatin kathira jaat fi al-Quran wa fi sunnati ar-rasul alayhi salatu wassalam.
Anafahamu kwamba ashabu sallallahu alaihi wasallam mujma'un ala tahrim al-kalam fihi, ni haramu kuwazungumza masahaba wa Mtume alayhi salatu wasallam biadillatin jaat fi al-Quran wa fi sunnati ar-rasul alayhi salatu wasallam.
Kwa hakuna iskali baina ahli sunnati wal jamaa kwamba yuttahamu ash-shakhs idha ta'ana fi as-sahaba, mtu anatahiniwa kwa anatuhumiwa katika dini yake anapowatahini masahaba bwana mtume alayhi salatu wasalam.
Kwa hakuna ishkali baina ahli sunnati wal jamaa kwamba yuttahamu shakhs idha ta'ana fi sahaba, mtu anatahiniwa katika dini yake anapowatahini masahaba bwana Mtume alayhi salatu wassalam.
Au masala ya pili, imamun mujma'un alayhi baina al-a'imma baina ummati al-islamiyya kalimam Ishaq ibn Rahoya wal-imam Abdullah ibn Mubarak wal-imam Ahmad ibn Hanbal na al-imam al-allama Rabi' ibn Hadi al-Madkhali kadhalik.
Au masala ya pili, imamu alayhi baina ummati al-islamiyya kal-imam Ishaq ibn Rahoya wal-imam Abdullah ibn Mubarak wal-imam Ahmad ibn Hanbal na al-imam al-Allama Rabi' ibn Hadi al-Madkhali. Kadhalik hakuna khilaf baina ahli sunnati wal jamaa kwamba al-imam Sheikh Rabi' katika aima wa asrihi.
Hakuna khilaf baina ahli sunnati wal jamaa kwamba al-imam Sheikh Rabi' ni katika aima wa asrihi. Hakuna khilafu baina wanawachuoni, hakuna khilafu baina wanawachuoni wa asrihi kwamba al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala ni katika wanawachuoni wa asri hii.
Hakuna khilafu baina wanawachuoni, hakuna khilafu baina wanawachuoni wa asrihi kwamba al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala katika wanawachuoni wa asrihi.
Wala hakuna khilaf baina ulama wa ahli-sunnati wal jamaa kwamba al-Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala kwa atakayetani katika manhaji ya wanawachuoni hao, fahadha yadullu ala khalalin kabirin fi dinihi.
Wala hakuna khilaf baina ulama wa jamaa kwamba al-Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala kwa atakayetani katika manhaj ya wanawachuoni hao, fahadha yadullu ala khalalin kabirin fi dinihi.
Lakini ni nani aliyekutangulia kuhusu Qasim Mafuta au Abu Hashim?
Lakini ni nani aliyekutangulia kuhusu Qasim Mafuta au Abu Hashim?
Ni nani ambaye amekutangulia kuhusu Qasim Mafuta au Abu Hashim?
Ni nani ambaye amekutangulia kuhusu Qasim Mafuta au Abu Hashim?
Fala tuqis, usifanye kiasi katika masail manhajia ala mazaji, kwa mazaji yako, kwa vile ambavyo wewe unataka.
Fala tuqis, usifanye kiasi katika masail manhaji ala mazaji, kwa mazaji yako, kwa vile ambavyo wewe unataka.
Kwa unamalizia ndugu zangu, mwisho wa hadhihi adha wa amar, ni kwamba maneno yake nilikusudia kumtanabahisha kwa maneno yake yana maana moja mbaya, nayo ni kwamba tukiwa tutayachukua maneno haya ni sahihi kwamba man takallam fi Qasim Mafuta, atakayezungumza kumzungumza Qasim Mafuta katika dini yake, Mtu huyo fatahimuhu ala alislam, maana yake watu wote waliokuwa dhidi ya Qasim Mafuta katika fitna ya Morogoro, wale wote ni muttahamuna ala dinihim, wote wale wanatihaniwa katika, wanatuhumiwa katika dini zao, kwa sababu wale hawakumzungumza Qasim Mafuta fi shakhsiyati, wao walimtia dosari katika dini yake, walitaja mambo ya dini ambayo Abul Fadhl anayakosea.
Kwa unamalizia ndugu zangu, mwisho wa hadhi adha wa amar, ni kwamba maneno yake nilikusudia kutanabahisha kwa maneno yake yana maana moja mbaya, nayo ni kwamba tutachukua maneno haya ni sahihi kwamba man takallam bi Qasim Mafuta, atakayezungumza Qasim Mafuta katika dini Mtu huyo fatahimuhu ala alislam, maana yake watu wote waliokuwa dhidi ya Qasim Mafuta katika fitna ya Morogoro, wale wote ni muttahamuna ala dini, wote wale wanatuhumiwa katika dini zao, kwa sababu wale hawakuzungumza Qasim Mafuta fi shakhsia, wao walimtia dosari katika dini yake, walitaja mambo ya dini ambayo anayakosea.
Kwa wale wote kwa mujibu wa maneno ya Abdallah Humaid ni muttahamuna ala dinihim, muttahamuna ala alislam, ni wenye kutahaniwa katika Uislamu.
Kwa wale wote kwa mujibu wa maneno ya Abdallah Humaid, muttahamuna ala dinihi, muttahamuna ala alislam, ni wenye kutahaniwa katika Uislamu.
Ikiwa hivi ndivyo, na ndiyo maana ya maneno ya Abdallah Humaidi, ikiwa hivi ndivyo, sasa kuna haja gani ya tashkilu lajna, kuunda lajna kwa sababu ya kusuluhisha baina ya watu ambao ni muttahamuna ala alislam kwa sababu wamemtani ma la yajuzu ta'nu fihi?
Ikiwa hivi ndivyo, na ndio maana ya maneno ya Abdallah, ikiwa hivi ndivyo, sasa kuna haja gani ya tashkilu lajna, kuunda lajna kwa sababu ya kusuluhisha baina ya watu ambao ni muttahamuna ala alislam, kwa sababu wamemtani ma la yajuzu ta'nu, bali kuna sababu gani iliyowapelekea hata Abu Hashim kukubali yeye mwenyewe kukubali kukaa katika hiyo lajna, kusuluhisha baina ya watu ambao wamekubaliana, watu ambao wamemtani mtu ambaye la yajuzu kalamu fi.
Bali kuna sababu gani iliyowapelekea hata Abu Hashim kukubali yeye mwenyewe kukubali kukaa katika hiyo lajna kusuluhisha baina ya watu ambao wamekubaliana, watu ambao wamemtani mtu ambaye la yajuzu alkalamu fihi. Kwa sababu gani?
Kwa sababu gani?
Kwa sababu gani wakubali kufanya jambo hilo?
Kwa sababu gani wakubali kufanya jambo hilo?
Kwa hawa watu ambao katika fitna ya Morogoro, hawa watu ni ahdul amrain, wanapaswa wafanye moja katika mambo mawili, la thalitha lahum, hakuna jambo la tatu.
Kwa hawa watu ambao katika fitna ya Morogoro, hawa watu ahdul amrain, wanapaswa wafanye moja katika mambo mawili, la thalitha lahum, hakuna jambo la tatu.
Ima waendelee kufanya israri yao ya kumtani mtu ambaye la yajuzu ta'nu fihim wa yubaddaun, na waingizwe katika grupu la ahlul bid'ah, kwa sababu min alamati almubtadi'a alwaqi'a fi ahli alathar.
Ima waendelee israri yao ya kumtani mtu ambaye la yajuzu ta'nu fihi wa yubaddaun, na waingizwe katika grupu la ahlul bid'ah, kwa sababu athar min alamati almubtadi'a alwaqi'a fi ahli al-athar.
Sasa hawa watu wanamsemaje mtu kama Abul Fadhl ambaye Abdullah ibn Humaid anatuambia
Sasa hawa watu wanamsemaje kama ambaye Abdullah bin Humayd anatuambia
idha ra'aita rajulan yat'an fi Abil Fadhl fattahimuhu ala alislam.
idha ra'aita rajulan yat'an fi Abi Fadl fattahimuhu ala al-islam.
Hawa wanamfanyia ta'ni Abul Fadhl, kwa hawa ni muttahamuna ala alislam, kwa hawana isipokuwa imma al-israr ala ma hum alayhi, waendelee na ta'ni yao kwa Abul Fadhl fayubaddaun, waingizwe katika grupu la watu wa bid'a, imma watarajaa watubie, waendelee kuwa ni watu wa sunna.
Hawa wanamfanyia ta'ni Abu al-Fadl, hawa ni muttahamuna ala al-islam, kwa hawana isipokuwa al-israr ala ma hum alayhi, waendelee na ta'ni yao kwa Abu al-Fadl fayubaddaun, waingizwe katika grupu la watu wa bid'a, ima watarajaa watubie, waendelee kuwa ni watu wa sunna.
Sasa hakuna habari ya sulhu.
Sasa hakuna habari ya sunna.
Falimadha shukilat lajna, kwa nini imeundwa lajna na kufanya islah ikiwa maneno yako haya ni sahihi?
Falimadha shukilat al-lajna, kwa nini imeundwa lajna kufanya islah ikiwa maneno yako haya ni bali ni kwa nini akubali Sheikh Abdullahi Rifai Al-Juhani akubali kukaa katika vikao vya sunna na watu ambao yatanuna fi shakhs la yajuzu at-ta'nu fihi, wanamtani mtu ambaye haijuzu kumtani.
Bali ni kwa nini akubali Sheikh Abdulilahi Rifai Aljuhani akubali kukaa katika vikao vya sulhu na watu ambao yatanuna fi shakhsin la yajuzu at-ta'nu fihi, wanamtani mtu ambaye haijuzu kumtani? Kwa lau ungetafakar ndugu yangu katika imani uzito wa maneno ambayo umeyazungumza, nafikiri ungekubali na saha zangu kwa maneno yako ghairu sawabin, na yaliyotokea baina ya watu wa Morogoro na baina ya Abul Fadhl ni nazaghatu shaytaniya baina al-ikhwa as-salafiyin, ni nazaghatu shaytaniya baina ya ikhwa masalafi.
Kwa lau ungetafakari ndugu yangu katika imani uzito wa maneno ambayo umeyazungumza, nafikiri ungekubali na saha zangu kwa maneno yako ghairu sawabi, na yaliyotokea baina ya watu wa Morogoro na baina ya Abu al-Fadl ni nazaghatu shaytani baina al-ikhwa as-salafiyin, ni nazaghatu shaytani baina al-ikhwa masalafi.
Walihadha yas'a al-muslihuna fi al-islah, wanaenda mbali, wanaenda mbele kusuluhisha muslihuna katika suala la sulh.
ولهذا يسعى المسلمون في الإصلاح، wanaenda mbali, wanaenda mbele kusuluhisha katika suala la sulh.
Kwa haya ni jumla ya majawabu na maelezo ya jawabu langu.
Kwa haya ni jumla ya majawabu na maelezo ya jawabu langu, rejea pale pale.
Tunarejea pale pale, hadhihi almas'ala la yatatarraq alaiha alqiyas, mas'ala haya hayaingii qiyas, kwa sababu tasiru almas'alatu fawda la surata laha, mas'ala yatakuwa ni fawda.
Hadhihi almas'ala la yatatarraq alaiha alqiyas, mas'ala haya hayaingii qiyas, kwa sababu tasiru almas'ala fawda la surata laha, mas'ala yatakuwa ni fawda.
Wewe Abdallah Humaid hapo Mombasa Kenya, watu wenye ilmu mfano wako, sikwambii wale waliokuzidi, wale watu wenye ilmu mfano wako, fala yuhsauna kathratan, hawadhibitiki kwa idadi, hawadhibitiki kwa idadi yao, kwa wingi wao.
Wewe Abdallah Humaid hapo Mombasa, watu wenye ilmu mfano wako, sikwambii wale waliokuzidi, wale watu wenye ilmu mfano wako, fala yuhsauna kathratan, hawadhibitiki kwa idadi, hawadhibitiki kwa idadi yao, kwa wingi wao.
Ikiwa kwako wewe ni jaiz kusema kwa shekhe ambaye unamuona amesimamia sunna, ni jaiz kusema huyo ni katika watu ambao la yajuzu at-ta'nu fihi wala al-kalamu fihi, wa man ta'ana fihi fattahimuhu ala al-islam, na atakayemtani shekhe huyo basi mtuhumu katika dini yake.
Ikiwa kwako wewe ni jaiz kusema kwa shekhe ambaye unamuona amesimamia sunna, ni jaiz kusema huyo katika watu ambao la yajuzu wala alkalamu fihi wa man ta'ana fihi fattahimuhu ala alislam, na atakayemtani shekhe huyo basi katika dini yake.
Ikiwa wewe ni jaiz kwako wewe, hauoni mwingine mfano wako naye anaweza kusema maneno kama hayo kwa mtu mwingine, fatasiru almas'ala fawda, mas'ala haya itakuwa hayana vidhibiti maalum, itakuwa mas'ala ni fawda.
Kwa wewe ni jaiz kwako wewe, hauoni mwingine mfano wako naye anaweza kusema maneno kama hayo kwa fatasiru almas'ala fawda, mas'ala haya itakuwa hayana vidhibiti maalum, itakuwa mas'ala ni fawda.
Hata mimi Abu Muawiya ninaweza kusema kwa wale watu ambao nawape, mathalan Mombasa, nikasema mimi man ta'ana, atakayemtani Dr.
Hata mimi Abu Muawiya ninaweza kusema kwa wale watu ambao mathalan Mombasa, nikasema mimi man ta'ana, atakayemtani Dr.
Islam au man ta'ana fi Sheikh Muhammad Hassan fatahimu ala alislam, utakuwa na hoja gani ya wewe kunipinga mimi kwa maneno yangu haya si sahihi?
Islam au man ta'ana Sheikh Muhammad Hassan fatahimu ala alislam, utakuwa na hoja gani ya wewe mimi kwa maneno yangu haya si sahihi?
Kwa ili masala yawe ni mundabita mabniyatun ala aladala wathiqa, ni lazima yatoke kwa wanawachuoni ambao ni mu'tabarin, wanawachuoni wenye kuzingatiwa, Wao ndio waseme fulani, kwa sababu wao ndio ahlul khibra.
Ili masala yawe ni mabniyatun ala aladala wathiqa, ni lazima yatoke kwa wanawachuoni ambao ni mu'tabarin, wanawachuoni wenye kuzingatiwa, Wao ndio waseme fulani, kwa sababu wao ndio ahlul khibra, sio kila mtu ambaye anaweza kuzungumza maneno haya.
Sio kila mtu ambaye anaweza kuyazungumza maneno haya. Kwa arrujuu ila alhaqi fadila watamadi ala albatil radhila.
Kwa arrujuu ila alhaqi fadila watamadi ala albatil radhila.
Fahamu kwamba kurejea katika haki ni fadhila.
Fahamu kwamba kurejea katika haki ni fadhila.
Fahamu maana ya maelezo na maneno yanaposemwa.
Fahamu maana ya maelezo na maneno yanaposema.
Usichukulie tu kwamba anayezungumza maneno anakusudia hasad, maana ashara ila hadha, anaashiria kwamba watu wanamuhusudu Abul Fadhl, wa hadhihi baliya, na hili ni balaa kwamba kila ambaye anakunasihi wewe basi anakuhusudu.
Usichukulie kwamba anayezungumza maneno anakusudia ashara ila hadha, anaashiria kwamba watu wanamuhusudu Abul Fadl, hadhihi baliya, na hili ni balaa kwamba kila ambaye anakunasihi wewe basi kwani nikuulize swali, Abul Fadl Qasim watu wangapi ambao wamewazungumza?
Kwani nikuulize swali ndugu yangu, Abul Fadhl Qasim Mafuta ni watu wangapi ambao wamewazungumza? Kwa hiyo inajuzu wale watu ambao wamezungumzwa na Abul Fadhl waseme kwamba wao wanahusudiwa na Qasim Mafuta, au Qasim Mafuta ni maasum min alhasad, yeye hawezi kumhusudu mtu.
Kwa hiyo inajuzu wale watu ambao wamezungumzwa na Abul Fadl waseme kwamba wao wanahusudiwa na Qasim Mafuta, au Qasim Mafuta ni maasum min alhasad, yeye hawezi kumhusudu mtu.
Ya akhi, iqbal an-nasihata mimman tuhib wa man la tuhib, kubali nasaha kutoka kwa yule ambaye unampenda na usimpenda.
Ya akhi, iqbal an-nasiha mimman tuhib wa man la tuhib, kubali nasaha kutoka kwa yule ambaye unampenda na usimpenda.
Ad-dinu an-nasiha, dini ni kupeana nasaha na kutanabihishana.
Ad-dinu an-nasiha, dini ni kupeana nasaha na kutanabihishana.
Hakuna mtu ambaye anamuonea husda Abul Fadhl Qasim Mafuta katika Ahlus Sunna wal Jamaa, lakini hakuna mtu ambaye anakubali makosa ya watu yaingizwe katika manhaji ya Ahlus Sunnati wal Jamaa.
Hakuna mtu ambaye anamuonea husda Abul Fadhl Qasim katika Ahlus Sunna wal Jamaa, lakini hakuna mtu ambaye anakubali makosa ya watu katika manhaji ya Sunnah wal Jamaa.
Na usiwe na tabia hiyo mbaya ya kumdhania kila mtu ambaye anakukosoa basi anakuonea husda.
Na usiwe na tabia hiyo mbaya ya kumdhania kila mtu ambaye anakukosoa basi anakuonea husda.
Wewe sio maasum, kuna makosa ambayo unayafanya.
Wewe sio maasum, kuna makosa ambayo unayafanya.
Watu wanakukosoa kwa lugha iliyokuwa nzuri.
Watu wanakukosoa kwa lugha iliyokuwa nzuri.
Hakuna mtu ambaye anakuonea husda katika hayo makani ambayo umekaa.
Hakuna mtu ambaye anakuonea husda katika hayo makani ambayo umefanya.
Lakini hadha alkhata, yanakusudia hakuna mtu anakuhusudu katika Ahlus Sunna wal Jamaa.
Lakini hadha alkhata yanakusudia hakuna mtu sunna wal jamaa.
Lakini
Lakini
makosa ambayo yanafanywa ni katika wajibu wa Waislamu kukosoa makosa hayo, kukutanabahisha na makosa hayo.
makosa ambayo yanafanywa ni katika wajibu wa Waislamu kukosoa makosa hayo, kutanabahisha na makosa hayo.
La tusawwir nafsaka annaka ma'sum, usisawiri nafsi yako kwamba wewe ni maasum.
La tusawwir nafsaka annaka ma'sum, usisawiri nafsi yako kwamba wewe ni maasum.
Waman yantaqiduka hasid, na anayekukosoa wewe ni hasid.
Wa man yantaqiduka hasid, na anayekukosoa wewe ni hasid.
La hasha wa kalla akhi, ndugu yangu, masala hayako hivyo.
La hasha wa kalla akhi, ndugu yangu, masala hayako.
Kwa haya maelezo ya kwamba utakapomtani Abul Fadhli, hiyo inarejea kwamba utakapomtani Abul Fadhli katika manhaji yake au katika asli ya manhaji yake, lakini yeye kama yeye anakosea sana tu katika kukariri manhaji ya Ahlusunnati wal Jamaa.
Kwa haya maelezo ya kwamba utakapomtani Abul Fadl, hiyo inarejea kwamba utakapomtani Abul Fadl katika manhaji yake au katika asli ya manhaji yake, yeye kama yeye anakosea sana tu katika kukariri manhaji ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa.
Wa hadha alkalam yadullu ala lawazimin kathira batila, inafahamisha juu ya lawazim nyingi sana ambazo ni batil, kama hii ambayo nimeitolea mfano katika kadhia ya Morogoro.
Wa hadha al-kalam yadullu ala lawazim kathira batila, inafahamisha juu ya lawazim nyingi sana ambazo ni batil, kama hii ambayo nimeitolea mfano katika kadhia ya Morogoro.
Fa nasalu Allah subhanahu wa ta'ala an yajma' qulubana wa an yalumma shamlatana wa an yaj'alana min ibadihi al-abrar wa alla yushmit bina al-a'da.
Fa nasalu Allah subhanahu wa ta'ala an yajma' qulubana wa an shamlatana wa an yaj'alana min ibadihi al-abrar wa alla yushrik al-a'da.
Wa sallallahu sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in.
Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in.
Wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.
Jazakumullahu khairan wa barakallahu.